إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فاتقوا الله عباد الله حق تقواه، واعلموا أنه لا نجاة إلا لمن اتقى الله. أيها المسلمون، لا إله إلا الله العظيم سبحانه وبحمده، كيف لا يستولى حبه على القلوب، وكل خير منه نازل، وكل فضل إليه، فمنه سبحانه العطاء والمنع والابتلاء والمعافاة والعدل والرحمة وإجابة الدعاء وكشف الكربة، بل مطالب الخلق كلهم جميعا لديه. وقد أعطى عبده فوق ما يسأله قبل أن يسأله، يشكر القليل من العمل وينميه، ويغفر الكثير من الزلل ويمحوه. من ذا الذي لجأ إليه فرده، ومن ذا الذي استنصره فذله. ينصر فيخفى نصره، يسمع صرخات المستضعفين وأنين الخائفين. فلا إله إلا الله سبحانه وتعالى عما يشركون. Waja wa Allah, sifa njema ni zake, anastahiki kushukuriwa, kutukuzwa, kuhimidiwa. Jalla jalaluhu. Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye mwenyewe, hana mshirika. Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye mwenyewe, hakuzaa wala hakuzaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye mwenyewe, ibada zote zinastahiki kuelekea kwake. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam Ni mtume wake wa mwisho, hakuna mtume wala nabii baada yake, imamu wa wema, mwombezi wetu siku ya Kiyama, mwongofu wetu kwenye dunia, na aliyetuletea dini iliyokuwa sahihi. Waja wa Allah, eleweni ya kwamba maneno ya kweli ni maneno yake Allah, na njia ya kufata ni ile aliyotufunza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na mambo mabaya ni mambo ya kujianzia. Kila cha kujianzia ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu ni motoni. Allah tuweke mbali na uzushi. Waja wa Mwenyezi Mungu, mwogopeni Allah. Wasia wa waliokuwa kabla yetu na sisi, tumwogope Allah. Ukweli wa kumwogopa, tutafaulu duniani na akhera pale ambapo tutaishi na ucha Mungu. Allah ni umoja, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi nyoyo zetu hazitoweka utukufu wake Allah? Vipi nyoyo zetu hazitomtukuza Allah, hali ya kwamba hakuna neema yoyote iliyokuwa duniani leo isipokuwa inatoka kwake? Hakuna kheri yoyote ambayo tunaishi nayo isipokuwa kheri aliteremsha Allah. Fadhila zote tunazoziona zinatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kwake ndo kunatoka kupana na kuziwia, ni kwake ndo kunatoka mtihani na msamaha, ni kwake ndiko kunatoka uadilifu na rehma, ni kwake ndiko anajibu maombi yetu, ni kwake ndiko kunatoka kuondoa mazito. Bali maombi yote ya viumbe wote yanajibiwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amempa mja yale anayomuomba hata kama hajamuomba. Allah subhanahu wa ta'ala anayapokea madogo kutoka kwa mja wake na anayafanya kuwa ni mengi. Allah anachukua msamaha wa mazito ambayo mja wake anayafanya na anayavuta kwa wepesi. La ilaha illa Allah. Ni wangapi walielekea kwa Allah akawarudisha? Ni nusra ngapi Allah alizifanyia kwa mtu na akazificha? Allah anasikia kelele ya wenye udhaifu, Allah anasikia maombi ya wenye kuomba, Allah anazikubali ibada za wenye kuzitekeleza. Waja wa Mwenyezi Mungu, huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametupa neema nyingi ambazo hatuwezi kuzihesabu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkikaa eti kwamba mnahesabu neema ambazo Allah alizitupa, la tuhsuha, hamwezi mkajua idadi ya neema hizo. Waja wa Allah, laqad imtanna Allahu ta'ala alaina ummata alislam bihadha ad-din, dinu alislam alladhi radiyahu lana. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema sisi umma huyu ametupa neema kubwa ambayo ni dini ya Uislamu. Dini hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akairidhia, bali ni neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitupa. Hakuna neema nzito tukufu iliyo juu kama neema ya Uislamu, li'annahu jalla jalaluhu faddalahu ala sairi al-adyani, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alifaradhisha neema hii ya Uislamu akaiweka ikawa juu kuliko dini zingine zote. Waja'alahu khatiman laha, na akaifanya dini ya Uislamu kuwa ndiyo dini ya mwisho, hakuna dini yoyote ile itakayokuja nyuma ya hapo. Wakhtasahu bifadailin azimatin amma siwa, na Allah subhanahu wa ta'ala akafadhilisha dini ya Uislamu fadhila nyingi tena tukufu, ambazo fadhila hizi hazikufadhilishwa na dini zingine. Faqad ja'alahu dinan kamilan, Allah akaifanya dini ya Uislamu kuwa ni dini kamili.
ambayo haihitaji nabii baadaye, ambayo sheria yake haibadiliki kwa kubadilika nyakati ama sehemu. Allah akaifanya kuwa ni dini iliyokuwa kamili. Wa atamma bihi ni'ma, na Allah akakamilisha neema. Hakuna neema kubwa tutakayoipata baada ya neema ya kumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kutufunza dini hii. Ndugu zangu Waislamu, bali lan yaqbala Allahu ta'ala min ahadin dina siwahu, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akamkubalia mtu yoyote yule dini nyingine kinyume na Uislamu. Kwa wema wote, kwa tabia njema, kwa upole wowote utakaokuwa nao, ukiwa na dini isiyokuwa ya Uislamu, bila shaka Allah hatokukubalia. Innahu lislam dinun azim, huyu ni Uislamu, dini tukufu, thabitun, dini ambayo haibadiliki. Tamassaku bihi, waja wa Allah, shikamaneni na Uislamu, shikamaneni na Uislamu. Bila shaka utukufu, uwezo, yote makubwa mtayapata ndani ya Uislamu. Ala tasma'u qawla Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, hivi hamsikii kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ambayo aliyosema, kunna qaumun azilla fa'azzana Allahu bilislam, hakika sisi tulikuwa ni madhalili, tulikuwa ni madhalili, tulikuwa ni kaumu ya madhalili, hatujui wema wala uovu, hatujui mazuri wala mabaya, mauaji, matusi, kuteta, uzinifu, ushirikina umezagaa. Kunna qaumun adhilla, tulikuwa madhalili. Fa'azzana Allahu bilislam, Allah akatutukuza na Uislamu, akatupa dini ambayo ikatuletea utukufu. Omar akasema famahma btaghaina al-izza, popote pale tutatafuta utukufu kinyume na Uislamu, adhallana Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atatudhalilisha. Ukitafuta utukufu kinyume na sheria ya Uislamu, ukitafuta utukufu kinyume na Qur'ani na Sunna, ukitafuta utukufu popote pale ambapo sio ndani ya sheria, azallana Allah, Allah atatudhalilisha. Hakuwezi kukawa sheria, hakuwezi kukawa dini, hakuwezi kukawa manhaj, hakuwezi kukawa njia yoyote ile itakayompelekea mtu kuwa kwenye usawa kinyume na Uislamu. Lidha, kwa hiyo kila tukiswali, tukisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunaposwali swala zetu ambazo hiya silatu bainana wa baina rabbina, ni mawasiliano baina yetu sisi na Allah, tunamwambia Allah, ihdina sirata almustaqim, Allah tuongoze njia iliyonyooka. Ndiyo njia hiyo ni Uislamu. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha. Ni wanani walioneemeka? Annabiyuna, as-siddiquna, ash-shuhada, as-salihuna. Hawa ndio walineemeka, manabii wema, mashahidi, na wote hawa hawapatikani isipokuwa ndani ya Uislamu. Na kinachothibitisha kwamba tunaposwali tukisema ihdina sirata almustaqima, tuongoze katika njia iliyonyooka, tunakusudia Uislamu, ni kauli yake Allah inayosema ghairil maghdubi alaihim wala dhalina. Njia ya wema sio hiyo njia ya wale uliokasirikia wala wale waliopotea. Wahum alyahud wanasara, na hao ni Mayahudi na Manasara, waja wa Mwenyezi Mungu. Eleweni ya kwamba neema hii ya Uislamu ni neema kubwa na tukufu, shikamaneni nayo. Addu alaiha bin nawajid, Shikamaneni nayo na meno ya magego, msiache. Fateni sheria, eleweni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliitambulisha na aliitukuza na aliisema ndani ya Qur'ani idda marat, mara nyingi sana. Anasema Allah ndani ya surati Al-Maida aya yake ya 3, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Allah subhanahu wa ta'ala anayasema maneno mazito ambayo tunasikia kila siku tukijifikiria ni maneno mazito. Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, ni ya kwenu, ishikeni kama ya kwenu, itekelezeni kama ni ya kwenu, ichungeni kama ya kwenu, msiharibishe kwa kuwa ni ya kwenu, hamwezi mkaribisha ya kwenu. Msibomoe, ni ya kwenu, mkibomoa mnabomoa yenu. Msiharibu, msirudishe nyuma. Akmaltu lakum dinakum, nimeshakupeni sheria ya dini yenu yote, basi ichungeni, ni ya kwenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na neema nimekupeni ni ya kwangu, neema yangu ndiyo niliyokamilisha kwenu, lakini dini ni ya kwenu. Waraditu lakumul islama dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ni dini. Hakuna mwingine atakuja na dini isipokuwa ile dini yenu ndiyo dini. Waja wa Allah, anasema Mwenyezi Mungu katika surati Yunus, anasema Allah katika surati Yunus aya yake ya 104, qal qul ya ayuha nnas in kuntum fi shakkin min dini fala a'budu alladhi ta'budun min duni llah walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum. Sema, enyi watu, ikiwa kwamba mtashakia dini yangu na mkaona ya kwenu ndiyo ya sawa, eleweni haya, fala a'budu alladhi ta'budun, mimi sitomwabudu mnaye muabudu, lakini nitamwabudu Allah ambaye mimi na wewe sote tutarudi kwake. Waja wa Allah, dini yetu ni ile ilitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dini yetu ni ile iliyoshinda dini zingine zote. Anasema Allah, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini kwa Allah ni Uislamu, ni dini kwa Allah. Hatokubali dini nyingine ambayo dini hii haikuanza kwake yeye Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Dini hiyo ilianza toka zamani. Anasema Allah ndani ya Qur'ani, millata abikum Ibrahim, dini hii ni dini ya baba yenu Ibrahim ambaye ni nabii wa Allah, baba wa mitume, alimzaa Ismail na Ishaq ambao kizazi chao kimewazaa manabii na mitume wote. Anasema Allah, millata abikum Ibrahim, Uislamu ni mila ya baba yenu Ibrahim. Huwa sammakumul muslimin, Allah ndiye aliyekuiteni nyinyi ni Waislamu kupitia Ibrahim alayhi salam, min qabl, toka zama zile ndiyo Uislamu ulianza, sio dini mpya, hapana, ni dini ya mitume na manabii, ili liyakuna rasula shahidan alaikum, ili mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni shahidi juu yenu ya kwamba alikufikishieni dini ya baba yenu mkaikataa, na nyinyi mtakaoifuata muwe ni mashahidi kwa wengine watakaoikataa dini. Waja wa Mwenyezi Mungu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, sharaa lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuh. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sharaa lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha. Allah Alikupeni dini ambayo aliyoimpa Nuhu alayhi salam. Na Nuhu alayhi salam ndiye mtume na ndiye nabii wa kwanza aliyeteremka ardhini. Nuhu alayhi salam ndiye aliyekuwa na Uislamu. Allah akaendelea akasema, walladhi auhaina ilaika, na ni hiyo hiyo dini ndiyo tuliyokuteremshia. Anakusudiwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na sio we mwenyewe. Wawasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa, tumempa hiyo dini Ibrahim na tukampa hiyo dini Musa na tukampa hiyo dini Isa. Ndugu zangu Waislamu, aya hii inawakusanya ulul azmi wote watano kwa kuthibitisha kama wote walipewa dini ya Uislamu. Ni dini gani? An aqimu din, wasimamishe dini. Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa na Nabiullahi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wote hawa ulul azmi minar rusul, watume mitume watukufu watano, wote walipewa dini. Allah anasema an aqimu din, wasimamishe dini, wala tatafarraqu fihi, wala ndani ya hiyo dini wasitafautiane, wabaki na huyo huyo ujumbe bila kuja na matafauti. Waja wa Allah, eleweni ya kwamba neema ya Uislamu laisat makhsusa bal hiya shamila. Neema ya Uislamu sio kwa watu fulani tu, bali inaenea watu wote. Anasema Allah, liundhirakum bihi wa man balagh, ili Uislamu huyu, Qur'ani na Sunna iwaonye nyinyi mnaosikia na wale wote itakao wafikia. Falam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi walmushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayina, hawakuwa makafiri wale waliokuwa katika ahlul kitab, Mayahudi na Manasara, na wale ambao ni washirikina, hawakuitwa makafiri mpaka pale Uislamu uliwafikia wakakataa kufata mila ya Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, dini ya Uislamu ni dini inayoenea na inaeneza, imeenea watu wote na inaeneza kila kitu. Anasema Allah ndani ya surati Al-An'am aya yake ya 38, ma faratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha ndani ya kitabu chochote kile, bali yote yalizungumzwa ndani ya kitabu. Ndugu zangu Waislamu, eleweni ya kwamba ukiwa na Uislamu uko na uongofu, ukiwa na Uislamu uko na utukufu, ukiwa na Uislamu uko kwenye haki, ukiwa na Uislamu ni wewe ndiye unayemiliki njia iliyonyooka. Ukiwa na Uislamu kwa Allah utaenda umesalimika. Ukiwa na Uislamu baada ya hisabu utaokoka. Huyu ndiyo Uislamu, neema, nuru, uongofu, uokovu, yote haya ndiyo Uislamu. Anasema Allah ndani ya Qur'ani, Suratu Zumar aya yake ya 22, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam, yule ambaye Allah alimpanulia kifua chake akaupenda Uislamu akaufata Uislamu, fahuwa ala nuri min rabbihi, huyu yuko na nuru kutoka kwa Mola wake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hawezi akawa sawa Muislamu na asiyekuwa Muislamu, hawezi akawa sawa Muislamu na yule anayepinga Uislamu. Anasema Allah, afanaj'alul muslimina kalmujrimina, je, tutawaweka sawa Waislamu na waovu? Malakum kaifa tahkumun, mnahukumu aje haya? Waja wa Allah, hawezi akawa Muislamu sawa sawa na yule ambaye hayuko Muislamu. Uislamu ni utukufu, Muislamu yuko juu. Uislamu ni nuru, Muislamu yuko na mwanga. Uislamu ni dini, Muislamu ndio yuko na njia ya kumfikisha kwa Mola wake. Waja wa Allah, eleweni ya kwamba Hakuna neema kubwa ambayo binadamu wako nayo duniani kama Uislamu, kwa kuwa Uislamu ni dini inayoingia fasi yote na kwenye kila kitu. Tizameni mazuri ya Uislamu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu muslimin ala almuslim haramun, kila Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni haramu haya mambo kuyachukua. Damuhu, kuchukua damu yake kwa kumuua ni haramu Muislamu kumuua Muislamu mwingine. Maluhu, kuchukua mali yake ni haramu Muislamu kumdanganya Muislamu mwingine, kumuiba, kumpora, kwenye aina yote ya kuchukua mali yake bila ruhusa yake wala ridhaa yake ni haramu. Wa irdhuhu, na heshima yake. Kwa nini? Kwa kuwa Waislamu ni ndugu, ni dini ya umoja, sio dini ya kutofautiana. Na kwenye umoja kuna nguvu, na kwenye kutofautiana kuna udhaifu. Waja wa Allah, eleweni ya kwamba dini ya Uislamu ni amana ambayo tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amana hii tusipoichunga tutaulizwa naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ndugu zangu Waislamu, eleweni ya kwamba Uislamu unatoa sheria yake kwenye mambo mawili. Unatoa sheria yake kwenye Qur'ani na Sunna. Bila shaka tunayoyakuta ndani ya Qur'ani tutayafata na kuyatekeleza, na tunayoyakuta ndani ya Sunna tutayafata na kuyatekeleza. Na yeyote yule atakayekwenda kinyume na Qur'ani na kinyume na Sunna, huyu atakuwa anavunja Uislamu. Yoyote yule atakayekwenda kinyume na sheria zilizokuwa ndani ya Qur'ani na uongofu uliopatikana ndani ya Qur'ani na kinyume na uongofu na sheria zinazopatikana ndani ya Sunna, atakuwa amevunja Uislamu na atakuwa ameubomoa. Ndio maana shikamaneni na Qur'ani na Sunna kwa fahamu ya wema waliotangulia, kwa kuwa hawa wema ndio ambao Qur'ani ilikuwa ikiteremka walikuwa wanaisikia, na hadithi ilikuwa ikizungumzwa, ni wao ndio waliotuhifadhia. Ndio maana waja wa Allah, na kuhusieni nasaha yangu ya kwanza na wasia wangu wa kwanza kwenye khutba hii, shikamaneni na Qur'ani na Sunna kwa fahamu ya wema waliotangulia, bila shaka hamtopotea. Alikuja Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, akakuja baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akaitangaza dini, kukawa baadhi ya watu wakataa kutoa zaka, akawapiga vita na kukemea. Akaja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, wakawa makafiri wanaipiga dini vita, akawapiga vita mpaka akachukua Urumi na Ufursi katika zama zake. Akaja Uthman ibn Affan akatawala na kufungua miji. Baada ya Uthman ibn Affan akaja Ali ibn Abi Talib, kukazua kundi ya makhawarij na Rawafid. Ali ibn Abi Talib akawapiga vita, kwa kuwa hawa walikuja na jina ya Uislamu, lakini walikuja kinyume na Sunna na Qur'an. Akawapiga vita na kuwachinja na kuwaua na kuwafukuza na kuwakimbiza, kama vile historia inavyojulikana. Na hivi ndivyo walivyoendelea. Kila kundi potovu iliyokuwa inakuja.
Kulikuwa kundi ya Waislamu ambayo ilibaki inachunga Uislamu halis, Uislamu wa kweli, Uislamu wa Qur'an na Sunna, na kukataa kundi yoyote itakayokuwa inakuja kubomoa Uislamu. Wasia wangu waja wa Allah, shikamaneni na dini yenu kwenye kufata Qur'ani na kwenye kufata Sunna kwa fahamu ya maswahaba wema waliotangulia, waja wa Mwenyezi Mungu. Allahul musta'an. Maneno haya Waislamu yananijia mazito kuyazungumza kwa uzito ambao maneno haya yanapeleka. Tajitahidi kadiri na hali kuyazungumza, na wasia huyu ni haswa kwa baadhi. Leo vitizama mezunguka makartasi. Allah awahifadhi wanaoyafanya haya, na Allah awape moyo mzito hawa wanaoyabeba haya, na Allah awawafikishe kwenye kheri wanaoitaka, na Allah awaweke mbali na kila shari ambayo labda wataificha au watakuwa wamefichiwa. Zimezunguka kartasi kwenye nafasi tofauti ya kuchagua yule ambaye atakayeongoza baadhi ya mambo ya Waislamu. Waja wa Allah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Inna aradna al-amana ala as-samawati wal ardi wal jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Allah anasema hakika tuliteremsha amana ambayo ni dini, ni sheria halali na haramu, sheria ya Uislamu. Allah anasema tuliipa milima na miti na mbingu na ardhi, tuliipa amana hii isimamie, iongoze. Faabaina an yahmilnaha, milima ilikataa, ardhi ilikataa, mbingu ilikataa. Abaina an yahmilnaha, iliona uzito wa kuyabeba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara au ashaddu qaswa. Binadamu nyoyo zao zikawa ngumu, zikawa kama mawe, bali magumu kuliko hata mawe. Kwa nini? Lianna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. Kwa kuwa mawe kuna yale ambayo yanapasuka na kupitisha ndani yake mito, kuna mawe ambayo yanaanguka, kuna mawe yanayopasuka min khashyati llah, kwa kumwogopa Allah. Milima, mbingu, ardhi, abaina an yahmilnaha, imekataa kubeba majukumu ya Uislamu. Wa ashfaqna minha, sio kukataa tu, ikaogopa, kaogopa kuulizwa kesho fulani aliritaji, unajua? Sijui, unapata dhambi ya kwake. Sunna imebomoka, unajua? Sijui, unapata dhambi ya sunna kubomoka. Bid'a imezagaa, unajua? Sijui, unapata dhambi. Ashfaqna minha. Allah akasema wahamalaha linsan, binadamu akaibeba, Akabeba majukumu haya, akabeba Uislamu, akabeba sheria. Innahu kana dhaluman jahula. Allah anasema yeye binadamu akawa ni mwenye kudhulumu nafsi yake na mjinga kukubali haya. Kwa nini? Liyuadhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat, Allah waadhibu wale ambao watakubali kubeba mzigo huyu na wasiweze kuubeba. Walmushrikina walmushrikat, na Allah awaadhibu washirikina wanaume na wanawake ambao walikubali kubeba mzigo huyu kisha wakauacha. Wayatuba Allah ala almu'minina, na Allah awasamehe wauminifu ambao watakaobeba huyu mzigo usawa unaohitajika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yeyote yule atakayepewa majukumu ya Uislamu ajue kwamba ni amana nzito anapeleka kwenye kichwa chake, ajue kwamba ni amana nzito ataulizwa anaibeba kwenye kichwa chake. Faliyataqillah, amwogope Allah. Faliyataqillah, amwogope Allah na ayafanye yaliyohitajika ndani ya Uislamu. Ainue bendera ya Uislamu, aitangaze Qur'ani na Sunna kwa fahamu ya wema waliotangulia. Bila shaka ni mzigo anaubeba, ni mzigo ambao waliukimbia waliokuwa kabla, ni mzigo ambao wema hawakuusogelea, hawakuugombania, hawakuuomba huyo mzigo. Wema waliukimbiza na kuona kwamba ni mzito, hawatouweza. Endapo mzigo huyu mja wa Allah utaubeba kwenye kichwa chako, jua kwamba masulia yote ya Uislamu kwenye haya unayoyaongoza utaulizwa. Mwogopeni Allah kwenye haya, fanyeni haya kwa uadilifu, na tangazeni Qur'ani na Sunna kwa fahamu ya wema, kwa kuwa ni amana mnayoyabeba. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fahayyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Tunakuomba Allah utupe yale ambayo yanayostahiki kwetu yaliyokuwa mema. Allah utuweke mbali na shari na wenye shari. Allah utuweke mbali na shari na wenye shari. Allah utukurubishie kheri na wenye kheri. Allah inua Uislamu katika miji yetu. Allah inua Uislamu katika miji yetu. Allah tunakuomba, tumekusanyika wanaume kwa wanawake, wakubwa kwa wadogo, wazee na vijana. Tunakuomba Allah tusiondoe katika msikiti huyu, bali utusamehe yale yote yaliyotangulia. Allah tupe moyo wa kusameheana baina yetu ili tuipate huruma wako. Allah tujalie maendeleo katika Uislamu wetu ya dini, ya sunna, kwa fahamu ya wema waliotangulia. Allah inua Uislamu wetu katika miji yetu. Wajalie vijana wetu waweze kusoma na kuijua dini ya haki na kuifata. Tupe msimamo katika haki, tupe msimamo katika haki. Hakuna ukimbilie isipokuwa wewe. Allah turahisishie mzigo mzito huyu wa Uislamu ambao tunataka kuubeba. Allah ufanye kuwa mwepesi na uwe ni njia ya kutuongoza katika haki. Subhana rabbika rabbil izzati amma sifun wa salamun ala al mursalin wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.